Jeshi la Israel limefanya mashambulizi ya anga katika viunga vya miji ya Homs katika Latakia nchini Syria, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari vya serikali ya Syria. Mashambulizi hayo yalitekelezwa jana Jumatatu jioni Septemba 8 mwaka 2025, yakilenga maeneo ya kijeshi na miundombinu mingine muhimu. Kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Syria, uvamizi huo ulilenga eneo la Maskana lililoko pembezoni mwa mji wa Homs. Aidha, ndege za kivita za Israel zilishambulia pia maeneo ya karibu na Sokubin nje kidogo ya mji wa Latakia, ingawa hakukuwa na ripoti za mara moja kuhusu majeruhi au vifo. Magari ya zimamoto yalitumwa katika maeneo yaliyoathirika ili kudhibiti moto uliosababishwa na mlipuko. Kwa upande mwingine, shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria liliripoti kuwa ndege za kivita za Israel zilifanya mashambulizi dhidi ya kikosi cha anga kilichoko kusini mashariki mwa mji wa Homs. Milipuko mikubwa ilisikika katika maeneo yaliyolengwa na ripoti za awali zinaonyesha kuwepo kwa uharibifu mkubwa wa mali. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Syria, serikali ya Syria ililaani vikali mashambulizi hayo ikiyataja kama uvamizi wa wazi unaofanywa na vikosi vya Israel vinavyokalia kwa mabavu. Taarifa hiyo ilieleza kwamba mashambulizi hayo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na ni kinyume na misingi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa. Uvunjaji huu wa mamlaka za kitaifa wa Syria ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ya uchokozi ambayo Israel imekuwa ikiyatekeleza kwa makusudi dhidi ya ardhi ya Syria, ilisomeka sehemu ya taarifa hiyo. Wizara hiyo hadi sasa ya Israel haijatoa tamko lolote rasmi kuhusu mashambulizi hayo, ingawa mara nyingi imekuwa ikikiri au kukiri kwa njia isiyo moja kwa moja kufanya mashambulizi dhidi ya malengo yanayohusishwa na vikosi vya Irani au washirika wake ndani ya Syria, ikiwemo kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Mashambulizi haya yanajiri wakati ambapo hali ya usalama katika eneo la Mashariki ya Kati ikiendelea kuwa tete, huku mashambulizi ya mara kwa mara yakiongezeka kati ya Israel na vikundi vilivyoko ndani ya Syria na Lebanon.